Ya Mkuranga, kitongoji cha Miare, limetokea tukio la kustaajabisha. Bi harusi arogwa akiwa katika sherehe yake ya ndoa. Msikilizeni bibi yake bibi harusi akizungumzia mkasa huo.
Basi wenzangu, watu tuko kwenye sherehe sherehe hapo tunacheza cheza, tunaitwa. Jamani, njoni muone bi harusi, njoni muone bi harusi. Kuna nini, kuna nini? Watu mbio ndani. Na kumkuta bi harusi macho yanamwaga machozi. Yanamwaga machozi, yanamwaga machozi. Basi jamani, imekuwaje sasa? Mamake mzazi alipoingia tukuona huu mwangeni. Huu mwangeni akakimbia mbio mpaka kwa wapiga dufu barazani pale mashehe wale. Akamwambia mashehe, jamani, twende mkamwone mwanangu. Anamwaga machozi na macho yamekuwa mekundu na yamevimba. Kila akiulizwa, umefanya nini unalia? Mimi sili vipi, kichwa kinakuuma? Macho tu yanamwaga machozi. Basi wakasambaa mashehe tena kuchuma chuma madawa ya majani majani hapo. Wakaja tena, haya mkogeshe maji haya ya dawa, muoshe kwenye uso, mengine anywe. Haya, tukafanya hivyo tayari. Haya, nini huyu mpambaji akaanza kumpamba sasa. Kampamba vizuri, macho yakaanza kutakata kidogo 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 kidogo. Kwanza kabla ya hapo kuna mtu alikuwa kitandani pale. Akafungua zipu yake kwenye kipochi, akatoa dawa imefungwa na kitambaa chekundu. Anamuonyesha huyo bi harusi, mimi siwezi kuchezewa, nimekuja na zana zangu, naiona hii. Alivyomuonyesha tayari akarudisha kwenye kipochi. Yule mpambaji anaona na yule mwali bi harusi naye kaona. Baada ya hapo ndio yalipoanzia macho hapo. Kaona. Basi kaa huku na huku huku na huku. Ikabidi sasa wapigie simu kule kwa waoaji kule. Jamani, kumwali huku ndo mambo yamekuwa hivi. Wakaja mbio. Kuja mbio sasa yule dada yake bwana harusi ikabidi ampigie shehe Zanzibar. Kumpigia yule shehe Zanzibar kwa sababu bwana huku kwenye ndoa yetu huku kuna hiki na hiki na hiki. Akamwambia haya, hapo kuna mtu humo ndani kafanya hicho kitu kibaya. Yumo humo ndani katika familia. Basi watu tena kweli kweli nani nani nani, watu wanaulizana. Basi ikabidi wamuhamishe mwali chumba kile, muhamisheni chumba hicho kilopambwa kwa ajili ya ndoa. Akahamishwa chumba ambacho hakijapambwa, chumba cha bibi yake.
Shekhe ndo alisema mwamisheni obi. Sasa.
Shehe ndo akasema mtoeni chumba hicho mpeleke chumba kingine. Kweli kumpeleka chumba kingine, mwali akawa anaanza kutakata macho, kuvimba kule kukanyauka, akaanza kupambwa tena. Muda wa ndoa ilikuwa saa 7. Ulikuwa umepita muda ule. Bwana harusi kwa anauliza mbona si hatuendi kwenda kufunga ndoa? Anamwambia mashehe wameenda msikitini kuswali, we subiri tu. Wanamficha kwamba huko bi harusi amepatwa na matatizo gani, wamemficha. Basi akawa hili na hili hana. Basi baadaye mwali alipopambwa kakaa sawa, ndo wakamwambia sasa tuende tukaoe. Wakaja wakaoa tayari, wakabeba mwali wao mgongoni wakaondoka naye. Kufika pale ikabidi wafanye sherehe kwenye ukumbi wapo nyumbani, kafanyika sherehe wakamtunza tayari. Sasa muda wa kuondoka, yule yule shehe akawaambia jamani, kuna mabomu matatu njiani. Huko njia yenyewe kupitia kwa huko kwao na huyo mwali, msipite huko. Na huyo bwana harusi mvueni hayo makanzu, avae nguo za kawaida. Na bibi harusi mvueni mashela hayo, avae nguo za kawaida. Basi ikabidi avae kanga na kijola na wakamfunika na juba. Basi tukaingia kwenye gari kuchanganyikana tu na watu kama kawaida. Sasa ilikawa kama hakubebwa bwana harusi wala bibi harusi, kawa kama watu wa kawaida tu wametoka kwenye sherehe. Tukaondoka sasa kwa njia ya nyuma nyuma huko ndo mpaka kwenda kutokezea barabarani. Ikawa salama salimini mpaka tukafika mpaka leo. Kwa safi kabisa.
Poleni na changamoto.
Ilivyokuwa hivyo.
Asante. Hiyo Mkuranga hiyo.
Mkuranga hiyo.
Kwenye mabalaa yote.
Kijiji cha Miale huko.
Huko sio pa kuishi.